Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Tukiendelea na vipindi vyetu vya magonjwa ya jamii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza katika Muislamu kujiachilia magonjwa haya yampate. Na miongoni mwa magonjwa ambayo yameenea katika jamii, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametukataza magonjwa haya tujikinge nayo yasitupate, kwa sababu yanapoingia kwenye moyo huwa mtu baada yake kutoa inakuwa jambo zito. Miongoni mwa magonjwa haya ni gonjwa la hasad, alhasadu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza sana katika gonjwa hili. Ukienda katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu limetajwa gonjwa hili, na ukienda katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama basi ndiyo limetajwa zaidi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati al-Baqara, wadda kathirun min ahli al-kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wametamani, Mwenyezi Mungu atuambia, wametamani wengi katika ahlul kitab. Wametamani nini? Law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, wametamani wawaregeshe nyinyi, yani sisi Waislamu, waturegeshe turudi katika ukafiri baada ya kuwa tayari tushaamini. Wao watamani sana sisi tumkufuru mtume, na ilhali sisi tumeamini, hatuwezi kulifanya jambo kama hilo, lakini wao watamani tulifanye. Mwenyezi Mungu aendelea kusema, kutamani huku wanakotamani, hasadan min indi anfusihim, ni husda, ni uhasidi unaotoka katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu, baada ya kuwa haki imewabainikia, baada ya kuwa wameujua ukweli lakini kuufuata hawataki. Kilichobakia sasa ni nini? Ni kumhusudu yule aloufuata ukweli ule, na ndio ikawa tuhusudu sisi ili turudi tukufuru kama ambavyo wao wamekufuru. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikukomea hapo. Mwenyezi Mungu ametuambia katika surati Al-Falaq aya ya mwisho, wa min sharri hasidin idha hasad, jilinda na jilinda mimi na shari ya hasidi zama anapohusudu. Na ndiyo maana kwa kutajwa gonjwa hili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ikawa Muislamu ni dharura ajiepushe na gonjwa hili, lisimguse wala lisimuathiri, kwa sababu linapomgusa lina hatari. Na hatari yenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja katika hadithi wakati alipotuambia, iyyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulu alhasanati kama ta'kulu an-naru alhataba, ama katika riwaya nyingine kama ta'kulu an-naru al-ushba. Mtume atuambia, na watahadharisha na nawaonya mujikinge na gonjwa hili baya la kuhusudu, kwa sababu gonjwa hili Linapompata mtu akaathirika ugonjwa wa husda, kuhusudu watu, ajue kwamba husda ile itayatafuna mema yake iyamalize yote, sawa sawa na vile moto unavozitafuna kuni ama unavozitafuna nyasi ukazimaliza zote. Kama ambavyo moto huzitafuna kuni ukazimaliza kukabaki jivu, ndivyo ambavyo hasad itatafuna mema ya Muislamu mpaka yamalizike, kubakie hakuna kitu chochote. Na ndio maana wanazuoni wakaenda mbio katika kufafanua hawa wenye kuhusudu wako katika vigawanyo vingapi. Wengine wakafikia kusema wako katika vigawanyo vinne. Kuna watu ambao kwamba anapomhusudu mwenzake kwa sababu ya neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, basi humwendea mbio kwa maneno na kwa vitendo ili neema ile aikose. Humwendea mbio. Kuna wengine anapomhusudu mwenzake, kama wanavyosema wanazuoni, humwendea mbio baada ya kuikosa aipate yeye iwe yake. Wanazuoni wakaongeza na mtu watatu, wakasema na kuna mwingine ambaye akimhusudu mtu yuko tayari hata kama yeye hatoipata, lakini na yule pia isibakie kwake. Angalia hii hatari, yule pia isibakie kwake. Na hizi sampuli zote tatu ni sampuli ambazo Mwenyezi Mungu hazitaki, na ndio sampuli ambazo mtu akiwa nazo anao hunu ugonjwa, anayo haya maradhi. Sampuli peke yake moja ndio ambayo ni sampuli ya nne mtu ameruhusiwa kuwa nayo, nayo ni kulilia ngoa, alghibta. Mwenyezi Mungu ampe yeye kama alivyompa fulani. Na ndio Mtume akatuambia la hasada illa fi ithnatain, hakuna kuhusudu ila katika viwili. Hakukusudia kuhusudu Mtume, amekusudia hakuna kulilia ngoa ila katika vitu viwili. Na miongoni mwa vitu hivyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali na yuaitumia mali ile fi sabilillah, mlilie ngoa na wewe Mungu akupe utumie kama yeye. Mwingine Mwenyezi Mungu amempa ilmu, yuaitoa katika sabilillah, yuafundisha, basi na wewe mlilia ngoa Mwenyezi Mungu akupe ilmu kama yeye, uweze kuitumia na kuitoa katika watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelitambua gonjwa hili kama gonjwa. Ukienda katika ahadith za mtume zingine, mtume ameliita gonjwa. Katika hadithi mtume asema ya al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi, mtume asema dabba ilaikum daul umami qablakum, umetambaa ugonjwa uliokuwa kwa umma uliopita, umetambaa ukaja mpaka kwenu nyinyi. Ugonjwa gani hunu? Alhasadu walbaghdhau, ni husda. Umetambaa ugonjwa huu kutoka zamani na zamani, watu wanao, ukatambaa, huyu yuaupata, huyu hajikingi na yeye yuathirika, mpaka umefika kwenu. Ni ugonjwa gani? Ni husda na chuki. Husda Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitambua kama ugonjwa, na ndio maana tukautanguliza ugonjwa huu kwa sababu wengi katika Waislamu wameathirika nao. Tumesahau ya kwamba ugonjwa huu ndio ugonjwa wa kwanza uliopatikana, na yule uliyempata alitolewa katika pepo akafukuzwa. Iblis, ugonjwa huu ulimswibu, ugonjwa huu ulimpata, na alipokuwa hakuuondoa akabakia nao, kilichotokea Mwenyezi Mungu alimfukuza peponi yeye na kizazi chake wote. Mwenyezi Mungu akawafukuza katika rehema zake kwa sababu ya ugonjwa huu mbaya. Mwenyezi Mungu Alipomuumba Nabii Allahi Adam alayhi salam, akawaamrisha malaika wakamsujudia, na Ibilisi ni katika malaika, ni katika walioamrishwa wakati huo kumsujudia. Aliona haiwezekani mimi kumsujudia huyu. Ile husda ikawa ishamuingia katika moyo, kwa sababu huyu mimi amenizidi na kitu fulani. Kwa kitendo hicho Mwenyezi Mungu akamfukuza katika pepo zake. Bali imepokewa kwamba aliwahi kumwambia Nabii Allah Nuh yeye mwenyewe kwamba mimi wanadamu nitawaangamiza kwa mambo mawili, husda na pupa. Husda, nilimhusudu Nabii Adam nikafukuzwa peponi, nitafanya na wao wawe nayo. Na pupa, nilimpa Nabii Allah Adam peponi, amepewa kila kitu, mimi nikamfundisha kuwa na pupa mpaka kala lile tunda akatolewa. Nitahakikisha na wanadamu wote husda wanayo na wanapupa. Na ndio maana maradhi haya yakawa ni hatari. Ndugu yangu Muislamu, tuyaepuke maradhi haya. Ikiwa moyo wako umemwona mwenzako amepatiwa, ameruzukiwa kukuzidi wewe, mlilie ngoa Mwenyezi Mungu akupe kama yeye, na wewe utumie vizuri kama anavyotumia yeye. Lakini usimhusudu mtu katika neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Am yahsuduna nnasa ala ma atahumullahu min fadlih, wanamhusudu mtume kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amempatia. Usimhusudu ndugu yako Muislamu, bali muombe Mwenyezi Mungu na wewe akupatie. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.